Excellencies, for sure, our solidarity and commitment as leaders will be measured not by a set of high ambitions we make today, but our actions across all the pillars of the Paris Agreement, mitigation, adaptation, and finance, commensurate with the scale of the challenges.
Waheshimiwa, mshikamano na juhudi zetu kama viongozi katika kukabili mabadiliko ya tabia nchi vitapimwa si kwa ahadi kubwa kubwa tunazotoa kwenye mkutano huu, bali kwa jinsi tunavyotekeleza vipengele vyote vya mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi: kupunguza makali mabadiliko ya tabia nchi, kuhimili mabadiliko ya tabia nchi sambamba na uchangiaji wa fedha kulingana na kiwango cha changamoto zilizoko hivi sasa.
Climate change is a global issue. Its remedy must be global too. We therefore call upon developing countries who are the major emitters to scale up their actions on mitigation by providing predictable and adequate funding to enable us, the low-income countries, achieve our ambitious national determined contribution goals sustainably.
Mabadiliko ya tabia nchi ni suala la dunia nzima, na hivyo majawabu yake ni lazima yawe ya kimataifa, na hivyo tunatoa wito kwa nchi zilizoendelea ambazo ndio zinaongoza kwa uchafuzi zitekeleze kwa vitendo ahadi zao za kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kutoa fedha za kutosha kutuwezesha sisi nchi za kipato cha chini kufanikisha malengo yetu kwenye michango ya kitaifa ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa uendelevu.
Adequate funding, particularly in terms of grants, will be key for our adaptation strategies.
Fedha za kutosha, hususan kupitia misaada ya fedha, itakuwa ni msingi katika mikakati yetu ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
My country, Tanzania, and most of the low-income countries have developed ambitious NDCs with clear mitigation initiatives.
Nchi yangu Tanzania na nyingine za kipato cha chini zimeandaa mipango ya kina ya NDCs ikiwa na mikakati dhahiri ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Our mitigation goals have been set across all key sectors.
Mipango yetu ni mtambuka katika sekta zote muhimu, lakini hatuwezi kufanikisha bila usaidizi wa kutosha na teknolojia inayotakiwa ili kujenga uwezo wetu.
However, we can't achieve them without adequate financial support and technical know-how transferred to our places to build our capacities.
Waheshimiwa, kama tutachukua hatua sasa tena kwa mshikamano, lengo la kuwa na kiwango cha joto katika nyuzi joto 1.5 katika kipimo cha selsiasi litatoweka punde na hatutalifikia.
Excellencies, unless we act now and in solidarity, the goal to attain a 1.5 degrees Celsius may soon be elusive and far-fetched.
President of Tanzania, Samia Suluhu Hassan.
Thank you, Prime Minister Boris Johnson. Excellencies, for sure, we know what is needed and we know what works. Our solidarity and commitment as leaders will be measured not by a set of high ambitions we make today, but our actions across all the pillars of the Paris Agreement, mitigation, adaptation, and finance, commensurate with the scale of the challenges. Climate change is a global issue. Its remedy must be global too. We therefore call upon development countries who are the major emitters to scale up their actions on mitigation by providing predictable and adequate funding to enable us, the low-income countries, achieve our ambitious national determined contribution goals sustainably. Adequate funding, particularly in terms of grants, will be key for our adaptation strategies. My country, Tanzania, and most of the low-income countries have developed ambitious NDCs with clear mitigation initiatives. Our mitigation goals have been set across all key sectors. However, we can't achieve them without adequate financial support and technical know-how transferred to our places to build our capacities. Excellency.